Jumatatu tulivu kabisa tarehe 6 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yapewa mchongo wa Shishimbi. Na habari nyingine nasema kocha Al Ahly agoma kwenda kwao. Maradona wavaa Messi, Ronaldo. Kani asema corona imetengenezwa na binadamu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 4 2020. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kisa corona, Samatta akumbuka wafungwa. Sven awashangaa wanaotaka ligi ifutwe. Harmonize aibuka na staili mpya ya nywele. Na habari nyingine nasema nyota Yanga Sports Club stop kula chipsi. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yafanya kufuru. Ni kufuru gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema 71 idadi ya pointi iliyokusanya timu hiyo hadi sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema vaa barakoa kujikinga na corona kwenda na fasheni. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na Shabalala akumbuka bao la AS Vita. Habari nyingine nasema Lady Jaydee apagawisha kutoka nyumbani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Dili la Coutinho Chelsea liko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Mwamnyeto aziachia vita Simba Yanga. Yanga ishindwe yenyewe kwa Ndemla. Haya sasa ni baada ya mkataba wa Ndemla kuwa umefikia ukingoni. Sasa hapo Yanga wenyewe washindwe tu. Viungo hawa hawashikiki VPL msimu huu. Ni kina nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mbalulu awafumbua wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kotei afunguka kurudi Simba Sports Club. Awataja mashabiki, wachezaji na viongozi Msimbazi, huku akisema kama Yanga Yanga namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Athari 6 ligi kuu bara ikifutwa. Kwa nini Ceballos abakishwe Arsenal? Basi habari kamili ipo katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Nipashe Jumatatu. Lewandowski bora duniani asema Gundogan. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni suala la muda tu Mwamnyeto kutua Simba Yanga. Mguto atoa msimamo wa klabu. Yanga wahaha kumbakiza Shishimbi. Ni baada ya kukaa na mkataba muda mrefu bila kuurejesha, yale yale ya Gadiel Michael yasije kujirudia. Corona yampasua kichwa Samatta. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema soka ubingwa ligi kuu kala moto. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi makala hii. Simbu asema hakuna kulala mpaka kieleweke. Simulizi ya bondia Mtanzania aliyezamia Sweden. Ayejue simulizi kwa undani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Diamond kuinunua Mawenzi Market. Na Ismail kusajili wa kimataifa wa 4. Habari nyingine nasema Adam wasema mazingira ni kikwazo kwa wachezaji. Xavi mkewe wachangia hospitali shilingi bilioni 2.5. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Fury asema nataka kupigana na Joshua kuliko Wilder. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inasema raga ya Komalia, Simba ipewe kombe lao tu. Kipingu naye abariki, Gwambina yatia ngumu.
Habari nyingine nasema Kichuya ampiga mkwara Luisi, Niyonzima Chama wote squad moja. Na habari nyingine nasema kumbe Arsenal wapo serious kwa Lingard. Morrison Wawa wapewa mchongo. Mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Molinga Ngassa wakalia kuti kavu, ni huko Jangwani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Money Talk. Bei ya kila star Man City hii hapa. Basi kujua bei ya kila star, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Sancho awabananisha Man United engo mbaya. Basi hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Tukigukia katika magazeti yale ya burudani, tunayo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya Tanasha kusepa, Mondi, Zari mambo safi, mazungumzo yao nyeti yaendelea. Haya basi, wanataka kurudisha ile furaha ya mashabiki zao. Habari nyingine nasema corona ya pukutisha mastaa duniani. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Hamo Sara moto unawaka. Skendo zao basi zipo ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Shems asema Chidi Mapenzi aombe Mungu. Mume apofuliwa macho kimaajabu. Billnass asema sina ubavu wa kumnunulia Nandy ndinga. Ndani gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 4 2020, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana yupo na rafiki yake. Rafiki yake anamwambia, du, mwanangu anatuhumiwa kufanya ubadhirifu ofisini kwao. Basi Mzee Baba anajibu anasema, kwani kuna shida? Basi jamaa anamwambia, shida ipo, amepoteza kibarua. Mzee Baba anasema, kibarua? Basi Mzee Baba anasema, amepoteza au amesahau alipoiweka? Huyu jamaa kabaki anashangaa tu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo airport. Sasa amefika kwenye kibanda cha polisi hapa. Sasa anamuuliza askari, mbona unabinua pua? Huyo askari anamjibu anamwambia, pasipoti yako inanuka. Basi Wakudata anajibu anasema, uliposema nikagonge visa, kuna yeye visa inanukia? Basi askari anasema, wewe mzima kweli? Basi wewe Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.